Mwezi mmoja na siku 3 baada ya kukamatwa kwake, gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado atapata usingizi upono baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 pesa taslimu na wadhamini wawili wa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa kila mdhamini. Hata hivyo, kuachiliwa kwake kulikuwa na masharti tele. Huenda asiachiliwe hii leo kwani bado kuna utata kuhusiana na udhamini wake.
Not contact or intimidate, whether directly or by proxy, any of the witnesses in this case, as per the witness statements and other documents that have been supplied by the state to the defense.
Kando na hayo, Gavana Obado ameagizwa kujiwasilisha kwa msajili wa mahakama mara moja kwa mwezi na asikose kufika mahakamani pale tarehe ya kusikizwa kwa kesi yake itakapofika. Zaidi ya hayo, asithubutu kufika kilomita 20 karibu na kaunti ya Homa Bay anakotoka marehemu Sharon Otieno. Hata hivyo, wasaidizi wake walioshikwa naye wanasalia ndani, huku jaji Lessit akitaja kuwa endapo wataachiliwa huenda wakajaribu kuwaingilia mashahidi walioko katika kesi hii.
Likelihood of these accused persons absconding cannot be underrated. I also find that their release is likely to disturb public order, peace, and therefore public security, especially bearing in mind the reaction of the public at the time of their arrest.
Wafuasi waliofika mahakamani kumpa moyo Gavana Obado walikuwa na sherehe zao na mbwembwe za kufurahia uamuzi wa kuachiliwa kwa gavana wao, na katika kaunti ya Migori kulikuwa na sherehe za aina yake.
Hiyo ni shukran kwa upande wa wakati hatukuwa na mkubwa, mambo mengi at least hatupati haiendelee vizuri katika kaunti ya Migori.
Wabaki pia wafanyiwe hivyo hivyo, hao pia wapate kutoka. Tuko na furaha.
Kesi hiyo itaanza tarehe 14 mwezi Februari na kuanza kusikizwa rasmi tarehe 6 hadi 17 mwezi Mei mwaka 2019. Mapema mwezi Septemba mwaka huu, Sharon Otieno alipatikana ameuawa kichakani na mwanawe aliyekuwa tumboni pia kuuawa. Saida Swaleh, Citizen TV, Nairobi.